For the public consumption. Gentleman is here.
Ni usiku kuamkia Jumatatu, Recording Academy, waandaji wa tuzo za Grammy, walithibitisha kuwa msanii Burna Boy, Travis Scott pamoja na Luke Combs watatumbuiza kwenye ushereheshwaji wa tuzo hizo ambazo zitafanyika Februari 4 mwaka huu 2024, na zikiwa ni tuzo za 66, huku kwa msanii Burna Boy akiwa ni msanii wa kwanza kutokea Afrika kwenye maadhi ya muziki wa Afrobeat kutumbuiza kwa mara ya kwanza kwenye tuzo hizo, yani kuwa kwa wasanii wakubwa ndio anakata utepe, lakini akiwa si msanii wa kwanza kwenye mjumuisho wa wasanii wote, kwani Angelique Kidjo amekwisha kutumbuiza hapo takriban mara kadhaa. Mara mwisho kutumbuiza hapo ilikuwa ni kwenye tuzo za 58 miaka 7 iliyopita, lakini pia mwaka 2020 kwenye tuzo za 62 za Grammy alifanya hivyo. So hii kwa Burna Boy ni upande wa wasanii wenye maadhi ya muziki wa Afrobeat. Sasa kuna makosa madogo ambayo aliyafanya na kwa captured na Pop Crave, moja chanzo kikubwa cha habari kwa nchini Marekani, ambao walitoa taarifa hii, yani CBS pamoja na Recording Academy walifanya ile collaboration post ambayo walikuwa wakimtambulisha sasa msanii Burna Boy kuwa atatumbuiza kwenye ushereheshaji wa tuzo hizo, lakini wakatumia kipande cha msanii mwingine kabisa, huyo ni Seyi Vibez, msanii huyo kutokea nchini Nigeria, kama ndiye performer wa tuzo hizo za Grammy. Na kama unavyo kwenye picha ambayo ilikuwa captured na Pop Crave, Seyi Vibez anaonekana kwenye collaboration post ya CBS TV ambayo pia itacast tukio zima la tuzo hizo za Grammy, lakini pia Recording Academy kama unavyo, na wakimtaja kuwa ndiye msanii Burna Boy ambaye atatumbuiza kwenye tuzo hizo, lakini baada ya kugundua kuwa amefanya makosa wakaamua kuifuta post hiyo. Lakini sasa ufahamu tu posti ama part ambayo alikuwa ameishia Seyi Vibez na kumtangaza kuwa ndiye msanii Burna Boy ni part ama scene ya kwenye wimbo ambao Seyi Vibez ameshirikishwa na msanii Burna Boy, single inaitwa Giza, na ni video ambayo ina takriban mwezi mmoja tu tangu kutoka kwake. So ni makosa madogo ambayo waliyafanya, lakini kwa nchini Marekani imekuwa ni big deal. Taarifa imekuwa reported kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, licha kwa Nigeria kuweza kuwa correct na kusema kuwa part ambayo walishare ndio walikosea, lakini ni part ya wimbo msanii Burna Boy, licha kuwa walikosea, badala ya kumweka Burna Boy kwenye hiyo video wakamweka Seyi Vibez. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.